Ambacho mi mwenyewe pia natamani nikione, kwa sababu kocha akitoka mbele ya vyombo vya habari na kuzungumza kile ambacho anakifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, maana yake ni kwamba anatupa tafsiri ama anatupa sisi kuwa na matamanio ya kuona implication yake uwanjani, kwa sababu tayari ameshaanza kuyafanyia kazi mapungufu ambayo ameyaona kwenye kikosi chake. Ni kocha ambaye ameichukua KenGold kwenye tunasema kwenye dakika za jioni kwenye raundi ya kwanza ya ligi. Kwa hiyo na KenGold imekuwa na matokeo sio ya kuridhisha katika mechi zote ambazo imezicheza kwenye duru la kwanza. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwenye kipindi hichi cha usajili tunaamini kwamba amefanya reforms katika maeneo muhimu ambayo yalikuwa yanasababisha KenGold aidha kama anakuwa na uwezo wa kufunga basi awe na uwezo wa kuweza kulilinda ama kuyalinda yale magoli yake, mwisho wa siku aje aibuke na pointi 3 muhimu. Ana pointi 6 kibindoni. Kwa hiyo maana yake ukijumlisha pointi 6 michezo 15 ya duru la pili, ukipiga hesabu 15 mara 3, ina maana anatakiwa aidha akusanye pointi zisizopungua katika mechi 10. Hapo anaweza angalau tukaanza kumhesabu katika mazingira ambayo anaweza kucompete kwenye lile eneo ambalo tunasema relegation, ambalo huwa ni playoff kwa zile timu ambazo zinapigania kubaki kwenye ligi.
Kusalia kwenye ligi.
Lakini kimsingi mlima anaokutana nao pia, ukiangalia Singida Black Stars ni timu ambayo yeye amepata matokeo mabovu, timu ambayo imeanza vizuri kwenye duru la kwanza ni Singida Black Stars. Kwa hiyo japo hapa katikati waliumba kuna mechi kadhaa, lakini bado wapo kwenye resi pia ya ubingwa. Unaona pointi zao, lakini unaona wanavyo count mechi kadri ya mechi kukusanya alama 3. Kwa hiyo naamini kesho Kapilima ana mtihani mkubwa kwa sababu ya aina ya timu, aina ya kikosi ambacho anakutana nacho. Pengine anaweza akatusurprise kwa sababu maingizo mapya kama alivyosema yeye, kunaweza kukawa na mabadiliko makubwa sana. Omari Kombo amesema unavoinvest watu wapya, lakini pia unaongeza na nguvu ambayo ulikuwa nayo, manake wachezaji wanakuwa na ile hamu ya kuonyesha kile ambacho wanatamani kukipata, kwa sababu pia nao wanatamani kubaki ligi kuu. Kubaki kwao ligi kuu kunaweza kukaa na mazingira mazuri kwa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na timu kwa ujumla.
Simba Sports Club wao watawalika JKT Tanzania katika mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara. Selemani Matola kwa upande wa Simba Sports Club amewazungumzia JKT Tanzania kwamba takriban kwenye michezo mitatu.